Tunaendelea na safari ya kufahamu maana ya majina ya maeneo mbalimbali, na leo tunakukaribisha ufahamu chimbuko la jina la eneo la kwa Bibi Nyau. Bibi Nyau alikuwa anaishi eneo la Tandale mkabala na barabara, na alifahamika kwa kufuga paka wengi na watu walimuhisi vibaya. Bibi huyo ni Mmanyema wa Kigoma kwa upande wa baba na Mzaramo kwa upande wa mama. Ilikuwa kawaida yake kushinda kibarazani akijishughulisha na kazi, na alisababisha paka wengi kumzunguka. Lakini si wengi waliojiuliza kwamba yeye ni nani, ana sababu gani ya kuishi na paka wengi waliosababisha abadili jina la kitongoji. Sasa tuendelee na simulizi ya bibi huyo. Wakati anahamia katika kitongoji hicho akiwa mtu mzima, alikuja na paka na ngedere waliorukaruka kwa kupanda miti iliyokuwa katika eneo hilo na katika paa za nyumba za majirani zake. Ungeweza kuhisi walikera majirani, lakini haikuwa hivyo kwa kuwa wengi walistaajabu kutokana na uwezo wake wa kuishi na paka na ngedere. Si hivyo tu, Bibi Nyau alikuwa mcheshi kwa kila aliyeongea naye. Kimsingi, kama ngedere wangekuwa wengi zaidi ya paka, nadhani angeitwa Bibi Ngedere, na pengine eneo hilo lingeitwa Tandale kwa Bibi Ngedere. Hata makonda wa daladala wangeita hivyo kwa abiria kuwafahamisha kituoni kwa bibi huyo. Bibi Nyau alifuga paka na ngedere ili kujiondolea upweke, kwa kuwa katika maisha yake hakujaliwa kupata mtoto wala kuishi na familia. Kwa kuwa paka waliokuwepo walivutia paka wengine kutoka mitaani kwao na kwenda kuhemea chakula kwa bibi huyo, Bibi Nyau alikuwa kimbilio lililosababisha paka wawazidi kete ngedere kwa idadi. Bibi Nyau alijishughulisha na biashara ya mkaa na aliwatambua paka wake kama familia na aliwapa majina kutokana na jinsi yao. Mathalan, miongoni mwa paka hao waliokuwa maarufu alikuwa ni pamoja na paka wa kiume aliyempa jina la Salim na dada yake aliyepewa jina la Mwajuma. Licha ya kuwapa majina, lakini kwa jinsi alivyokuwa na upendo na paka hao, alifikia hatua ya kula nao chakula, kitu ambacho si cha kawaida kwa binadamu, kwa kuwa inafahamika paka wana vimelea vinavyoweza kusababisha maradhi ya pumu. Mara kadhaa baada ya mlo wa mchana wa bibi huyo na paka, walikuwa na tabia ya kulala usingizi wa mchana juu ya mti uliokuwa kibarazani kwake, huku yeye akijinyoosha kwenye mkeka kibarazani akiwa amesinzia na paka wengine. Tofauti na dhana ya ushirikina iliyowagubika watu wengi waliomuona bibi huyo akiwa amezungukwa na paka wengi, nyumbani kwake aliishi na wapangaji wawili ambao hawakuwa na kihoro wala hawakumuogopa. Si yeye tu wala paka, kwa sababu hata baada ya kufariki dunia nyumba hiyo imeendelea kuwa na wapangaji wengine waliohamia baada ya kifo chake. Kutokana na umaarufu wake alipofariki, mazishi yake yalihudhuriwa na watu wengi walioomboleza msiba huo kwa hisia zilizotokana na mambo mbalimbali, ikiwemo kutomuona tena bibi huyo aliyesisimua kwa aina yake ya maisha na kusababisha mvuto wa kipekee na jina la kitongoji. Kwa majirani zake, Bibi Nyau alikuwa jirani mwema, mtani na mwanakitongoji mwenzao, na hata maziko yake hayakufanyika mbali na alipoishi. Alizikwa katika makaburi ya kwa Ndugumbi yaliyopo mwendo mfupi kutoka alipokuwa akiishi. Makaburi hayo yapo jirani na barabara za Somanga na Mlandizi zinazochepuka kutoka barabara ya Tandale na kwenda kutokea katika kitongoji kingine maarufu cha Moroko katika barabara ya Kawawa. Dhamira ya Bibi Nyau kumrithisha mjukuu wake makazi yake haikutimia, kwa kuwa mjukuu huyo ambaye ni mtoto wa mmoja kati ya ndugu zake alienda kutafuta maisha ughaibuni miaka mingi iliyopita, akafia huko, hivyo ikasababisha nyumba aliyoishi kuuzwa. Hiyo ndiyo historia fupi ya chimbuko la jina la kitongoji cha Bibi Nyau Tandale jijini Dar es Salaam. Tutaendelea kuletea maana ya majina na maeneo mengine kulingana na tutakavyoyapata. Cha muhimu ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia kutufuatilia kupitia tovuti zetu za Habari Leo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.